Fungua dirisha hili la mazungumzo.
Bila shaka babu.
Kahawa.
Sidhani kama naweza kuitumia.
Jaribu, haiui.
Unaona babu, ukiachana na jina lako nataka nirithi mpaka unavyovipenda.
Ni bahati. Wewe hulioni hilo?
Nathamini sana babu.
Vipi?
Hey. Sijui babu unaona nini kwenye uchungu huu?
Uchungu ukizoeleka huwa utamu.
Sijakuelewa babu.
Mfano pombe, mihadarati, wote waliovianzisha, si unanisikia?
Kuelewa.
Wote walivyovianzisha walishuhudia uchungu au ugumu wa kuvitumia vitu hivyo, baadaye wakawa waraibu. Maana yake wameupata utamu wao katika chungu hizo.
Du. Kwa babu tuseme basi chungu tamu.
Nataka uone hivyo kwenye machungu ya mapito yako Nasoro. Siwezi kuepuka kujadili hili kati yako na Vene.
Lakini hayo sio machungu pekee niliyokuwa nayo babu.
Ndiyo, yapo mengi tukiyaorodhesha, lakini kwa sasa hili ndilo limechukua hatamu. Unakumbuka? Unanisikiliza Nasoro?
Kusikiliza babu.
Unakumbuka nilikuasa usitoke kwa Chiku? Nilihofia haya na zaidi, mjukuu wangu.
Yaani labda niseme tu mimi nilikosea kupenda. Ila nilitaka nirekebishe historia yangu ya kupenda babu.
Niseme hukupenda mahali sahihi, mjukuu wangu.
Sasa babu, mimi nifanye nini ili niweze kujisafisha kuutoa uchungu huu?
Nataka uzoee uchungu huu mpaka muda utakapokupa ahueni. Kuaminika muda ni tiba pia katika mambo kama haya Nasoro. Jipe muda na umwache aolewe, utamsahau.
Mimi nilimpenda babu.
Basi mjukuu wangu.
Matumaini ndicho kitu cha mwisho nilishika, sasa yamepotea gizani.
Basi mjukuu wangu. Tulia. Jipe muda. Jipe muda. Nasoro. Jipe muda mjukuu wangu.
Ninaanguka, ninaanguka, hakuna mikono ya kunishika, hakuna mwanga wa kuona.